Tano Nabii. Nilizaliwa Trans Nzoia, area inaitwa Saboti, mwaka 1941 mwezi wa pili tarehe 15. Mimi kwa nyumba ya mama, mimi namba 4. Mama alipoteza poteza watoto, tulikuwa watoto 11. Sasa wengine walikufanga watoto wadogo. Sasa tukapaki watu ambayo tumekuwa wazazi, tukapaki watu tano. Hawa watu waliishi maisha mazuri, wakanilea. Kaja kufikia mwaka wa 2004 mama akaaka akaniwachia mzee. Mzee nimekaa nayo akaja akaaka mwaka wa 2021 Januari. Na tangu utotoni, wakati nilikuwa kijana, kazi yangu nilikuwa mkulima, nikawa mshauri wa watu, watu wakiwa na vishida mbalimbali wanakuja mahali niko, tunasaidiana mawaidha, mtu akiwa mgonjwa, akiwa na shida ya aina gani, makesi and so on. Yeah. Wakati nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa mchezaji wa mpira. Nilikuwa na join watu wa kucheza mpira, nilikuwa mtu wa kucheza mpira. Hii mpira nilicheza hata nilikuwa mzazi, mpaka nikawa na nyumba na watoto, nilikuwa tu nacheza mpira. Mimi kutahiriwa ilikuwa mwaka wa 60. Na kutahiriwa kwangu nilitahiri kama hata area iliangalia. Najua hao watu wa Bukusu wakienda kutahiri mtoto wanampeleka ujombani, mamchinjie ng'ombe, batoke nayo huko. Kesho yake niseme kama wanatoka huko, bampeleke uchombani, waende wamchinjie ng'ombe. Wakija kwa boma jioni kwao kwao wachinje ng'ombe, alafu wamuimbie wimbo ya mila yote mpaka asubuhi, na kesho yake wanampeleka mtoni, na wanamleta kwa nyumba ya mama yake, wanamsimamisha hapo, na mtoa tohara anakuja kumtahirisha. Lakini kutahiri kwangu kulikuwa tofauti. Mimi niliamka nikaambia wazazi, mimi mtanifanisha watu wa dunia, mtahiri kwangu kutakuwako tofauti. Kawambia hayo mambo yenu ya mila, mtaimba wimbo yenu, lakini msinipeleke uchombani waende wachinje ng'ombe wanipake uso kwa mwili. Neno la kwanza. Neno la pili, mkichinja ng'ombe hapa mjue ni ya ukeni, mlishe watu. Kwa maisha yangu msije mpike pombe, wale watu wanakunywa pombe hapa. Mchinje ng'ombe na mkaribishe wakeni ambayo mnahitaji bakae na nyinyi, na kesho yake mimi nilipe tena ya mama na baba. Kaambia asubuhi ije kipambasuka, unatafutie nduku mkubwa, baba mkubwa, ani niende na yeye nimuiba imbe wimbo wao kawaida ya mila, na wanipeleke mtoni. Nikifika mtoni nitoe manguo zangu nioke vizuri, yaani oke unajisi wa baba na mama uende na maji. Nikitoka huko ni mnanirudisha, mtaimba wimbo wenu mwende kama karibu kilomita 2 na mnanyamaza, tunatembea mpaka nyumbani. Kaambia nikifika kwa hii boma mtengeneze sakati kubwa round na mweke mapasia round, na mtakuwa na milango mbili. Mlango moja ndio mimi naingilia nije nisimame mbele ya nyumba ya mama, na mlango mwingine mwenye anakuja kutairisha naye na watu wake ataingilia. Kweli mwanadamu mwana mtoto kama anaenda kutajirisha mwenyewe, kama anaenda kutahiriwa anajipangia, lakini mimi nilijipangia kwa sababu mimi niambia mimi nabii, msiniwache uji, mnifanye sionekane unajisi, msinimwache uji. Lakini ni amri ya Mungu, mpaka lazima nilipe tena la baba na mama, mpaka lazima nitahiriwe, lakini msinifanye uchi. Kutahiriwa kulipa deni ya mama na baba, it is a must.
Getting circumcised. Okay.
Masomo yangu sikusoma vile watu walisoma. Nilitembea kwa shule tu, Kama mtoto anasoma na wengine, nikafika standard 3. Nikawa hivyo. Lakini masomo nyingi miaka 40 nilifunzwa na Mungu mwenyewe sisi. Nilifunzwa na Mungu mwenyewe 40 years. Wakati ingine ilikuanga napotea kidogo. Watu wanasema amepotea. Lakini sikuwa napotea. Nilikuanga napotea naenda kwa milimani kama Mount Elgon huko, nakaa kwa marocks huko, nakula tu matunda. Nafundishwa na Mungu. Hata naweza maliza huko mwaka ama miaka 2 ndio narudi. Hata wazazi wakuelewa vile naenda. Hata mara ya kwanza mtu alisomesha elimu ya Old Testament alikuwa Yakobo, na Mungu alisomesha Yakobo 40 years. Akaja akasomesha elimu ya New Testament. Kwa hivyo mimi nilisomeshwa na Mungu mwenyewe miaka 40. Si ati mwanadamu alinifundisha, la. Wakati ule Mungu ndiye aliniita anifundishe nije nitoe habari njema ya generation ambayo mko ndani. Nitoe every subject. Nionyeshe wanadamu Mungu ameongeza maarifa watu vile mtaishi. Unajua Mungu anaonanga population ikisaliwa watu wakiwa wengi, anaongeza maarifa ndio watu wataishi. Na hata maarifa mpaka apitisie kwa maandiko matakatifu. Sasa mimi si ati nikuja na subject moja. Mimi nimekuja kama mtu ambaye anakuja kucontrol neno la Mungu kwa kona zote. Ilikuwa mwaka wa 70. Nilioa kama mtu mzee. Mwaka wa 70. Kuanzia 1941 ukifanya hesabu mpaka 70, ilikuwa karibu miaka 30. Ilikuwa miaka 30. Kawaida mpaka lazima uwe na msaidizi. Hata Adamu aliumia kwa maisha yake peke yake, akalilia Mungu akamtengenezea Hawa. Maisha wewe binadamu kuishi peke yako sio rahisi. Mpaka lazima uwe na mtu wa kukusaidia. Wanasemanga kidole moja hapana ua chawa. Mpaka muwe wawili ndio hiyo nyumba ionekane. Tena Mungu alisema mtoto msichana kijana, kila mtu atawacha babaye na mamaye, wakutane wawili na wajenge taifa. Ndisa must liliandikwa, ni hati ya Mungu. Siwezi nikae bure. Hii inakuanga maneno ya tamu. Tamu ndio inaunganishanga watu. Ama natangaza na techo. Sasa tamu ndio inafanya watu mnapendana. Tamu ikipendana hata balete nyororo wafunge fulani itawezekana. Itakaa.
Maybe
Nilikuwa na wanawake 40, 46. 46 nimeshapoteza ine. Bibi namba 2, namba 9, namba 23 walikuwa 46, nimepoteza wanne sasa. 2004 nilipoteza mwanamke namba 2. 2008, 2006 nikapoteza mwanamke namba 9. 2008 nikapoteza mwanamke namba 23. Alikuwa na gari tu, kwa ameenda town, kwa anafanya kazi. Alafu last year May nilipoteza bibi namba 6. Sasa hii nimepoteza wabibi wangapi? Nne. Na sasa wenye wananipikia, wenye pato nakaa nao ni watu 42 sasa. Wewe angakuka hivyo.
We, ni nini kilikufanya ukasema wacha niongeze bibi mwingine?
Sijui nguvu ni mingi ama nini. Ilikuwa nguvu kwa sababu tena nilikuwa na kazi nyingi. Mimi nilikuwa mkulima na wakati huo sikukuwa mtu ambaye niko na pesa, natumia mwenye ako karibu kunisaidia. Sasa niseme bibi wa pili hata sikuchukua muda. Hata bibi wa kwanza huyu kama angekuwa mtu wa kisirani hata angetoroka, kwa sababu nilikuwa naoa wanawake kwa mwaka hata nane.
Hey, unaona ni nini ilikuwa inafanya wanakupenda? Hawataki mwanaume mwingine,
Sijui waliangalianga sura namna gani, hata ukiangalia sina sura mzuri.
Kwa mila ya Kiafrika, ukioa bibi Ama kama unataka kuoa bibi mpaka utoe at least mahari?
Lazima.
Au mabibi wote umetolea mahari?
Liliandikwa hapa wakati Mungu aliambia second Joshua, ambia watoto watu wamejaa shamba ya Edeni wasambaratike waende, tuko na mashamba zingine nje. Na kama wanatawanyika hivyo, hao watu wataoana kama visasi vimeenda visasi sita, ni mpaka lazima akioa mtoto wa mtu mpaka walipe mahari. Sasa mpaka lazima, hata ukiona usipolipa mwanamke mahari anakuwa kama rafiki, hata huwezi kaa na amani, unajua niko na bibi. Si mtu anaweza kunyang'anya tu, nitakuwa na statement. Kwa hivyo mimi hawa wanawake wote nikioa mwanamke namchunguzanga mwaka hata hawezi kuisha. Wataona hata kwao, wanaona kesho ng'ombe zinaingia, namwambia ng'ombe ndio hiyo, mke mniwachie.
Wa kwanza ulimlipia ng'ombe ngapi?
Kwa nyuma vitu vilikuwa mingi bwana. Mwanamke mkubwa nilipa ng'ombe 10, namba 2 8, namba 3 10, namba 4 8, namba 5 6. Unaona? Wanawake nimeoa chusi chusi kama niko ni miaka ya uzee hii. Ndio mali imepunguka, ndio naona saa hii natoako ng'ombe 4, ng'ombe 5 na mbuzi. Lakini huko nyuma ilikuwa bwana si ng'ombe mingi. Saa hii wakati ule tulikuwa na ng'ombe, nilikuwa na mzazi alikuwa ananipenda, tulikuwanga na ng'ombe kwa boma zaidi ya 300. Wakati nilikuwa naoa wanawake wakubwa kubwa, tulikuwanga na ng'ombe zaidi ya 300. Sasa kama unaona kutoa ng'ombe 8 ilikuwa kama hata hujatoa kitu. Wa mwisho ni wachuzi.
Mwaka gani?
Ndio nakwambia tu wachuzi tu. Wa mwisho ni mwa 2021.
2021.
2021 wa mwisho. Hata ulimuona kama anapita hapa na mfuko na anaingia kwa nyumba hapo.
Ako na miaka ngapi?
Saa hii mwaka ni miaka 24 saa hii. Nilimuoa kama alikuwa na miaka 22. Ndio nimezaa naye mtoto wa kwanza na miezi 8.
Je, unaona alikupendea nini?
Hmm?
Alikupendea nini?
Ah, aliniona nafaa aishi na hii mzee. Roho yake ilimwambia. Unajua moyo nakwambia kuliko mtu kuambia. Aliona roho yake ilinipenda, wache niishi na hii mzee. Kwa anatoka Bulondo huko.
Ah. Kuna watu wanasema umri wako ukipata msichana wa 22 years anakuja kwa mzee wako anasema ni dawa umetumia ama umetumia ushirikina. Ni ukweli?
Hakuna. Tamu ndio inafurutananga. Hakuna dawa inaweza kuvurutia mwanamke, hiyo ni uongo. Huyo msichana tulikutana nayo kama watu mnajuana. Na kwanza niseme nyuma nyuma, baba wake na mama wake walikuwa marafiki. Baba yake alikuwa na kesi fulani, nikampita akakuja, tukasaidiana na hiyo kesi. Ilikuwa kesi ngumu sana. Sasa nikawa rafiki wa watu. Nikawa sasa hao wasichana walikuwa wadogo wananiangalia, mama wao wananiangalia na baba wao. Sasa alikuwa ati mtu mgeni ambaye alikuwa na tena naenda kumtafuta, walikuwa watu ambaye nakaanga nao. Walikuwa wazazi wao rafiki. Sasa hao watoto wote wakawa rafiki, hao watoto vijana wasichana. Sasa ilikuwa tu hivyo. Ah, nimwambie wewe unanionaje? Ama mimi mzee? Niambia hakuna shida. Mtu asikutanganya alimatawi itakuvurutia mwanamke, ah ah. Hiyo itakuwa uongo. Hii mbwa tena imeharibu story.
Imeamua.
Ai.